Kuna hiyo story ambayo ina trendi kwa sasa ni kuhusiana na kijana Juma Hamisi mwenye umri wa miaka 32 ambaye amefariki dunia mara baada ya kujinyonga katika kijiji cha Kipumbwi, mji mkuu wa wilayani Pangani, mkoani Tanga huko. Ikihisiwa kuwa chanzo ni stress za mapenzi kwa kuwa Juma aliachana na mpenzi wake na saa kadhaa kabla ya kujinyonga alisikiliza wimbo wa Dear X ya Marioo kwa takribani mara 60 na alipoambiwa inatosha akachukia na kuondoka. Sasa mwenyekiti wa kitongoji cha Kipumbwi, mji mkuu, Mwanaidi Abasi, amesema kabla ya tukio hilo Juma alifika nyumbani kwake majira ya saa 1 asubuhi kufuata vitafunio, ndipo baadaye jioni alipopata taarifa za tukio hilo la kujinyonga kwa kijana huyo. Wakati namwandalia vitafunio aliingia ndani kwangu akawa anaangalia TV. Nyimbo ambayo aliichagua ni Dear X. Alisikiliza karibu mara 60 ambayo msanii anaimba nikimrudia ex wangu yani bora kufa, alisema mwenyekiti wa kitongoji huyo Mwanaidi Abbas. Kwa upande wake Haji Saidi ambaye ni rafiki wa marehemu amesema mara ya mwisho kuachana na Juma alimwaga anaenda kupumzika, lakini hakumuelezea changamoto yoyote ambayo inamkabili. So anasikika hapa huyo rafiki yake akisema kwamba sisi tunadhani chanzo ni mapenzi, maana alikuwa na mtu wake kwa kweli, wakapanga mipango yao hadi wanamaliza, aliingia kidudu mtu kati ndiyo akakavuruga fulani. Nadhani hicho ndo chanzo kikubwa. Jeshi la polisi mkoa wa Tanga kupitia kwa kamishna msaidizi polisi ACP Maketi Msangi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambalo amesema limetokea Oktoba 22 mwaka 2023 ambapo Juma alijinyonga na chandarua kwenye chumba cha mdogo wake hadi kupelekea kufariki. Hata hivyo, kaimu kamanda wa polisi amesema Juma alikuwa mtumiaji mkubwa wa dawa za kulevya kama vile heroin na pombe kali, na hivyo polisi inaendelea na uchunguzi kuweza kufahamu chanzo cha tukio hilo. Okay, huyu anasema da, rest in peace, lakini nani alikuwa anahesabu hadi zikafika mara 60? Huyu anasema yes, unachosikiliza kina athari kubwa kwenye maisha. Huwa tunaamini imani inakuja kwa kusikia na imani ndiyo hujenga matendo. Hii ndiyo maana huwa nawaambia hata ukitaka kuwa milionea ni lazima uanze kwanza kwa kusikiliza habari za mamilionea. Sikiliza wanavyotengeneza pesa. Ndio maana mimi peji yangu nimeamua iwe ya kuwajengea imani ya mafanikio, uone na usikie mafanikio. Sasa wewe kila siku unasikiliza kuumizwa na mapenzi, nadhani utafurahia mapenzi? Unasikiliza habari za vyuma kukaza, unadhani utaona fursa? Huyu anasema nimekumbuka kuna mbaba aliachwa na mkewe, basi akawa anasikiliza ule wimbo wa sijuti kukufahamu ila najuta kukuamini, kasuku ndege wangu leo umekuwa bundi, kisha anaangua kilio. Nikawaambia watu jameni, kaeni karibu naye, msimwache peke yake huyu baba ana maumivu makali. Huyu anasema bora angesikiliza kibanebane, mwisho kilio na nyenyele. Okay, huyu anasema nafikiri hichi kipande hiki cha utamrudia ex wako ama bora kufa. Okay, ameandika hivyo. Huyu anasema kwa hiyo chanzo cha kifo chake ni Marioo. Huyu anasema sheria mwisho ni mara 59 ka overdose. Huyu anasema kwani kusikiliza wimbo huo mwisho mara ngapi? Maana nimerudia kama mara 50 naona kizunguzungu au subana. Sawa, yeye ameandika hivyo. Okay, huyu anasema kwa hiyo Marioo ana kesi ya kujibu. Okay, sawa. Hiyo ndo habari ambayo ina trendi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha kijana Juma Hamisi mwenye umri wa miaka 32 ambaye amejinyonga kutokana na stress za mapenzi, lakini kabla hajafanya tukio hilo alisikiliza wimbo wa Marioo Dear X zaidi ya mara 60 au vipi bwana? So wewe comment yako ni nini kuhusiana na hii hapa story ambayo ina trend sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo tuambie kwa hichi ambacho kijana amekifanya, unadhani nini hasa sababu ya kuchukua uamuzi wa tukio hili? Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.